Mbosso Khan kwa mara nyingine tena nitaenda kumuongelea. So story kubwa ambayo ilikuwa ina trend pia katika mitandao ya kijamii ni ya Mbosso Khan na ngoma yake ya DJ. Nikasema nisiwe mchoyo wa fadhila, nisikunyime uondo, kwa sababu chaneli yetu ya Advance Media ya huwa inakuletea taarifa mbalimbali za ma superstar, na mimi Crown Prince wa Advance Media, wa Advance TV huwa nakuletea taarifa mbalimbali za mastaa wetu. So story kubwa ni ya Mbosso Khan na ngoma yake ya DJ ya baada ya kushushwa katika digital platform ya YouTube na dogo fulani hivi anaitwa Mubondo. Nadhani Mubondo, kama nitakuwa nimekosea utanisaidia hapo chini kwenye comment. So huyu dogo alikuwa na ngoma yake ilikuwa inaitwa Mr DJ, lakini pia baada ya muda Mbosso Khan akaja akatoa ngoma yake ya DJ. So hiyo ngoma ilifanya vizuri pia katika mitandao ya kijamii ilifanya vizuri kuanzia numbers. So mpaka right now tunapoongea iko namba 1 on trend. So huyu dogo baada ya ngoma ya Mbosso ya DJ kutoka na kufanya vizuri, huyu dogo akaiona yeye na uongozi wake, sijui alikurupuka, sijui niseme ilikuwaje, wakaamua kuishusha kwenye digital platform. Na ukija ukifuatilia sababu za wao kushusha kwenye digital platform, wanakuambia sababu ni title kufanana. Sasa nikaja nikawaza kama title kufanana inaweza ikasababisha kweli nyimbo ikashushwa, lakini pia nikaja nikachunguza sera za YouTube, wakitumiwa malalamiko yoyote pia ni rahisi kufanyaje kushusha ngoma yako ya. Wakitumiwa tu malalamiko na mtu akiona kuna sintofahamu fulani, YouTube ni rahisi sana kushusha ngoma. So huyo dogo alituma maombi, YouTube wakaishusha ngoma ya Mbosso Khan kule katika mitandao yake ya kijamii kule kwenye YouTube ya. Lakini sakata likawa kubwa sana ni baada ya Mbosso Khan kumshika huyo dogo pamoja na uongozi wake na kuwasweka kule Oysterbay. Hii ni baada ya Mbosso Khan kuonekana yuko serious na project yake. Aliwashika pamoja na uongozi wake wakawasweka kule Oysterbay kwa ajili ya kujibu mashtaka hayo. Imekuwaje? Kiukweli mimi nilichunguza hiyo ngoma ya huyo dogo ya Mr DJ, nikaanza kuangalia kuanzia melody kama nilivyokuambia, kuanzia vina, yani in short vitu vingi, ngoma hazifanani, hata biti ngoma hazifanani. Sasa nikajiuliza imekuwaje wameishusha. Lakini pia kama nilivyokuambia dogo amesema ni jina, nikaja nikafikiria mbona kama ni majina mtu anaweza akatoa nyimbo na kupenda, mwingine akatoa na kupenda, au sio? Mtu akatoa ngoma I love you, mwingine wewe I love you, mtu akatoa sijui ngoma nini. Nadhani wengi tunaelewa. Sasa inakuwaje mtu unashusha nyimbo ya mtu kwa sababu eti ya jina? Na kama ni jina, labda jina lako la brand, au sio? Kwa mfano mimi jina langu Crown Prince, sio ni brand yangu. Mtu mwingine akija akitumia, ninaweza nikafungua mashtaka na akanilipa au nikamfungulia kesi, au sio? Lakini kwenye melody ambazo ziko kwenye nyimbo huwezi ukasema umfanyaje, umshtaki mtu kwa namna moja au namna nyingine, au ushushe ngoma yake. So hii ni story iliyo trend sana katika mitandao ya kijamii. Nikasema niilete hapa kwa sababu Mbosso Khan pamoja na uongozi wake wanasema baada ya hii ngoma kushushwa katika YouTube kule wamepoteza zaidi ya milioni 400. Kwa sababu hii ngoma inavyosemekana za chini chini, kuna watu walishaleta kazi zao ambazo walikuwa wanatarajia watafanya na Mbosso Khan, makampuni mengine ya nje kupitia hii ngoma. Lakini baada ya hii ngoma kushushwa, yale makampuni yaliingiwa na off kwa namna moja au namna nyingine, waliogopa kufanya kazi na Mbosso, kwa hiyo hata wakaterminate baadhi ya mikataba. Kwa hiyo Mbosso amepata hasara zaidi ya milioni 400. Kwa hiyo dogo yuko Oysterbay sasa hivi pamoja na uongozi wake, lakini pia ngoma Mbosso Khan ameshapambana, imerudishwa YouTube, still bado iko namba 1 on trending, na sasa ina views milioni 200, ina views milioni 2 ndani ya wiki. Kumrazi sio milioni 200, ya milioni 2 ndani ya wiki. So ni ngoma inayofanya vizuri sasa hivi, lakini pia dogo yuko Oysterbay, yuko ndani huko. Sasa sijajua atakuwa amepigwa fine ya pesa kiasi gani ambazo watakuwa azirudishe, sijui ndo watatoa milioni 400 au vipi. So ni hilo ambalo niliamua kukuletea siku ya leo. Unaweza ukadondosha maoni yako ya mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section ya. Pia usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe katika channel yetu ya Advance Media ya Advance TV ya. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance TV. Asante sana, bye bye, next time.
Huku kwetu ni kwetu.